Katika tukio ambalo limeweza kugusa nyoyo za watu wengi na kuleta sura mpya ni baada ya watafiti wa mambo ya kale kugundua meli iliyopotea ama kupata ajali miaka 400 iliyopita katika pwani ya Ureno, ambapo tukio hilo limepewa jina la moja kwa moja kwamba ni The Special Recovery, yani ugunduzi muhimu kutokea ulimwenguni kote. Na kwa mujibu wa mtandao wa Reuters, inasemekana kwamba baadhi ya viungo, vyombo pamoja na kauri ukiunganisha na mizinga ikiwa na nembo ya Ureno vimepatikana katika eneo la karibu na Cascais, ambao ni mbali sana kutoka mji mkuu wa Lisbon katika nchi hapo ya Ureno. Aidha, wagunduzi hao wanaamini kwamba meli hiyo ilikuwa njiani kutoka India wakati ilipozama kati ya mwaka 1575 na mwaka 1625. Nyakati hizo zinakadiriwa kuwa ndiyo kilele cha biashara ya viungo kati ya Ureno na nchi za bara la Asia. Na inadhaniwa kuwa huu ni ugunduzi mkubwa kabisa ambao umechukua takriban miaka 10 kwa mujibu wa mkurugenzi wa zoezi hilo George Freire, ambapo amesisitiza kuwa ni jambo muhimu sana kwa Ureno kuweza kugundua meli hii hapa ambayo imepotea zaidi ya miaka 400, na watu wengi walikuwa wakisema kwamba pengine meli hii hapa itoweza kuonekana, lakini kumbe watafiti walikuwa wanaendelea na tukio lao na kazi zao kuweza kufuatilia meli hii hapa imeelekea wapi, na mwisho wa siku imeweza kugunduliwa na taarifa zimetokea kama hivi ninavyoweza kukufikishia mtazamaji wa Dibash TV. Kumbuka kwamba sasa hivi tuko katika majonzi makubwa, ndugu zetu, rafiki zetu, wadogo zetu, mama zetu, baba zetu, wenzetu, binadamu wenzetu wameweza kututoka na kutuacha katika hali ya majonzi kufuatia kivuko cha MV Nyerere kuweza kuzama hatua za mita 50 kutoka majini kuelekea nchi kavu. Ni eneo ambalo kivuko hichi hapo kiliweza kuzama na kupoteza mamia ya watu, takribani watu 227. Ilianza ni 226, lakini hivi sasa wameweza kukamilika watu 227 kufuatia kuongezeka kwa kijana mmoja ambaye ameopolewa katika muda mchache hivi karibuni kuweza kupatikana, kuongeza idadi ya watu walioweza kuzama na kupoteza maisha katika ajali hii hapo ambayo imetuachia huzuni mkubwa wa Tanzania. Tukiachana na hiyo ni kwamba tumekuwa tukizungumzia pia ugunduzi mbalimbali wa vitu ambavyo vimeweza kuwa vikipotea na ndege mbalimbali zimekuwa zikipotea katika maeneo tofauti, lakini ukiunganisha pia na meli ya Atlantic ambayo mpaka hivi sasa movie zake ni nyingi sana, zikiwa zinatapakaa Jack na Rose, watu wengine walikuwa wameact movie ile hapa wakionyesha yale mazingira jinsi meli iliweza kuzama katika bahari ya Atlantic. Lakini ni vitu ambavyo vimekuwa vikitokea na unakuta meli inapotea moja kwa moja na haionekani, lakini wagunduzi hawa hapo kutoka nchini Ureno wameweza kugundua meli hii hapo iliyokuwa imepotea takriban miaka 400 imeweza kugunduliwa na imefika kwako kupitia Dibash TV. Taarifa hii hapa kwamba meli hii hapa ambayo imepotea muda mrefu kiasi hichi hapo imeweza kupatikana. Inawezekana vizazi na vizazi, vizazi na vizazi vilikuwa vimeshakata tamaa na kusema kwamba meli hapo basi ilididimia, labda ilichukuliwa na majitu maji yale ambayo huwa yanaishi kwenye maji, labda waliweza kuitumia wao katika shughuli zao, watu katika imani zao, wengine wanachukuliaga vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa leo watafiti na wanasayansi wameweza kufanya kazi yao na kuweza kugundua kitu hichi hapa. Takriban miaka 10 wakiwa wanafanya shughuli hii hapa na wameweza kugundua kitu hichi hapa. Basi endelea kubaki na Dibash TV na mimi nitakuwa nakufikishia vitu vyote ambavyo vinaendelea kutrend katika maeneo tofauti, kwa sababu tunakufikishia matukio makubwa duniani yanayoweza kutokea, lakini pia na info mbalimbali za wasanii zinatokea hapa hapa ndani ya Dibash TV. Langu jina ni Dibash, unaweza kunicheki Facebook, Instagram pamoja na Twitter, napatikana kama Hussein Dibash, HUSSAIN, lakini pia ukaongeza DBASH, yani herufi zapo tu zinakuwa natosheleza. Unaweza kunicheki pale Instagram ama Facebook, basi inakuwa fresh zaidi. Endelea kubaki na Dibash TV na mimi nakuacha kienei hapa.